Na sauti ambayo sijasikia kwa muda mrefu mimi nitaisikia leo, na ndiyo maana nilikuja. Mwambie na kwa imani, mwambie kanisa hili ni la imani. Hiyo imani wanayoamini, ninajua mabadiliko yatapatikana. Mwambie jirani yako, ukiweza, hebu nisalimie, kwa sababu wakati mwingine itabidi utafute mtu wa kuintroduce kwa ofisi yangu. Mwambie hata ukiweza niguze uso mara ya mwisho, maana hii kuparara ni ya mara ya mwisho hii. Mwambie hata ukiweza tafuta birthmark juu yangu, inaweza kuwa ndio alama utatumia kunijua. Amen. Alafu mpigie Yesu makofi mazuri. Amen. Tunapochukua viti vyetu katika jina la Yesu, kwa sababu naona tuna wazazi wetu wengine ambao miaka yao imesonga. Aya, sikuwa naona wale wako huko. Kwani mko wengi namna gani? Oh, imeenda mpaka kule kwa mabati. Ah, mimi nasema tumefika hapa kwa hema. Hey. Mchungaji Karu, unajua wewe unapenda kujiita shepherd. Sasa mimi naona una kanisa la kutunza. Kwa sababu unajua Bishop Ben ndiye askofu wa jeshi. Hii jeshi yote ni yangu hii. Jeshi hizi mutiri andu akwa. Na si unaona mpaka sasa wengine wamekuja, nimekuta wengine wakachomoka stage wakasema hiyo pesa itoshe. Askofu wao amefanya nini? Na niĩ no niĩ bishop wa jeshi tondu kĩrĩ o mũjeshi ta omeni. Mimi sitakangi hii mambo yenu mambo kubwa. Sasa mimi hata nikiona Ken Java mnataka kunipeleka hoteli kubwa nikakule tukitoka hapa, nitajigonya tu, ninajua hoteli ya ninajua pale. Na hapo kwake tunadungia kwa chapati mbili. Sasa kama mlikuwa mmepanga lunch kwa hoteli kubwa, sasa nyinyi mtaenda. Mimi nikikula kwake nitawajoin. Mimi natakanga mahali nitalamba sufuria na nisiulizwe. Ni vibaya sana ununue chakula uone kabisa hii ni supu ya madondo inabaki kwa sahani. Ukitaka kuilamba governor anakuangalia pale. Ukitaka kuilamba chairman anakuangalia pale. Ukitaka kuilamba MCA. Mimi natakaga mahali jeshi inani understand nikilamba. Na wanani join. Ile sauti ya pale mwisho hoteli yote inatoa. Sasa hutajua nani amelamba hiyo sahani. Ni mahali unakunja kidole. Na supu yote unaiwekelea wapi? Kwanza wewe hamjui vile chapati inakujaga ikikatakatwa. Wacha niwasikishe njaa sasa. Chukua chapati mbili sasa pale. Unajua yeye anapikanga kavagara. Raha Premium ya ngano. Sasa katakata chapati mbili moto. Zikiwa moto, weka kwa sahani kwanza. Chota madondo ikiwa na supu mingi. Mwagilia juu. Chukua uma. Geuza mara mbili kama vile Ken Java anageuzaga kokoto. Ongeza kachumvi kadogo alafu muitishe avocado. We. Mimi sijui ni mbinguni gani ingine mnatafutaka kama hiyo sio mbinguni. Hiyo ndio maisha yetu na hiyo ndio maisha ya askofu. Kwa hivyo ujue kama mmetayarisha ati makuku manini, hapana. Matumbo, avocado na chapati. Hiyo ndio tutakula. Ama mtumane kwake ata ipelekwe mahali kama tutaenda pale kwa ofisi ya Ken, matumbo muhutire. Mchungaji wetu wa hapa na mke wako Shepherd Karu, uongozi wa kanisa letu la JCM Church Embu, viongozi ambao wamekuja kutoka kaunti ya Embu, na pia viongozi wengine ambao wako hapa, viongozi wa vijana wote walio hapa na Wakristiano. Bwana Yesu atukuzwe. Niinulie tu mkono. Bwana Yesu asifiwe. Mko salama? Mimi nimefurahi sana. I am a very humbled minister today. Kwa sababu ili kanisa la Embu nikipeana historia, Kanisa la Embu, kama nakumbuka vizuri, lilizaliwa kwa sababu ya mtoto wa Justa, yule mama. Mimi ninakuanga na hapa nakuanga sawa. Na najua one week ago mlicelebrate mwaka moja tangu tuingie hapa. Huyu mama ndio walizaa hili kanisa. Kwa sababu nilikuwa na wachungaji wengi pale Nairobi. Huyu mama alikuja na gari kama ameweka mtoto wake kwa gari. Kaniambia mimi askofu, wakati huo nilikuwa Pastor Ben, Tanga online kutoka ukiwa AIPCA. Na mimi nimeona watu wengi wanakupea zawadi hapa, wengine wanakupea mawe ujenge, wengine wanakupea vitu vingi, lakini mimi nataka kukupea mtoto. Sasa sikuwa nimeona mtoto. Alafu kuangalia Justa naona si dem. Naona huyu mama sasa anataka kunipea mtoto, nikiangalia kutoka mguu mpaka juu haingiani hiyo mahesabu. Zidi ukweli. Nikiangalia Justa hivi naona hapana, ananiambia, na nikamuuliza, tulikuwa kwa mti hapo tukijenga JCM, kuna mti ulikuwa hapo. Nikamuuliza ati unipatie mtoto. Ananiambia hey, na ananiangalia kwa macho. Na unajua kwa Kikuyu inasema kwa beude kakasia. Deimanako, naona ama anataka kutumia hiyo. Lakini nikimwangalia hivi naona huyu mtoto hapana, siwezi pea huyu. Nikimwangalia tu ninakaa mgonjwa wa Kenya akiwa kwa kiti ya hospitali na akumbuke saa haifanyi kazi. Sasa anakaa hivyo. Lakini akarudi kwa gari akanipatia kijana yake. Akaniambia hakuna kitu sijawahi fanyia huyu kijana wangu. Lakini huyu kijana wangu sasa nimekuletea, fanya na yeye vile utakavyo, utanirudishia. Na amekuja kijana yako ako hapa. Ako hapa? Ako wapi? Kama ako hapa aje hapa. Kwa sababu yeye ndiye kiini cha hili kanisa lizaliwe. Kama ninaweza kumbuka vizuri. Wakati alimleta, nikamwambia wewe rudi niachie kijana. Na akaniachia kijana wake. Ako hapa? Nimeambiwa ako around. Mtamuona. Nikakaa chini na kijana. Na nikamuuliza ni nini kinaendelea katika maisha yake. Tukakaa chini, nikajua shida yake na mahali mama yake hawezi ingilia. Huyo kijana nikamchukua. Wakati huo ndio JCM TV ilikuwa inaanza vizuri. Nikamweka JCM TV, nikampatia hawa vijana wangu. Kijana akakubali kuoga, akakubali kunyoa rasta. Kijana akakubali kuoga, kijana akareform. Nikaita mama yake. Nikamuuliza, ulikuwa unataka kijana wako akiwa hivi? Akaniambia, Bishop, mimi sijui ni nini ninaweza kukupea. Unajua Justa ni mtu, she is very kind. Hakuna sijui nini hawezi kukupea hii dunia. Akarudi mara kama tatu kanisani, nikamwambia usikuje tena hapa. Akaniambia, ni vile nasikia sina shukrani ya kukupea kwa sababu ya mtoto wangu. Na sasa wakati tunaongea na nyinyi, huyo kijana akakubali kurudi shule na aligraduate, saa hii ni lawyer. Sasa wakati huo kuona Justa vile anakuja hapa, nikamwambia sasa usikuje. Nikachukua pastor wangu anaitwa Pastor Martin. Nikamwambia Martin, enda Embu, tafuta mahali muanze kuabudu na hao watu. Na wakaanza, walikuwa 7, wakakuwa 5, wakakuwa 5, 6, 7, hivyo. Mpaka wakati sasa Pastor Martin nilimuondoa hapa Embu. Sababu nao JCM lazima ukae. Lazima ukae. Lazima ukae straight. Lazima ukae hii kama umeangalia mbele. Vile Bishop anasema unakaa hivyo. Sababu sisi tunajua kanisa letu tunahubiri compassion. Are we together?
Lazima JCM uangalie mbele. Kama mambo si mazuri unasema si mazuri. Are we together? Na kwa hivyo wakati huo Martin alipoondoka hapa nikamleta Shepherd Karu, akapata watu 35. Na leo nimemwangalia nikamwambia, mtu wa Mungu una neema ya kwamba hili ni kanisa ambalo nilimtuma likiwa na watu 35. Na sasa kanisa linajaa huko. Hata mimi naona hapa Ken Java amekoroga, ni padogo. Lakini ameniambia alikoroga vile gorofa inaweza panda. Hiyo foundation ambayo ameweka. Na kwa hivyo ningependa kushukuru nikihesabu safari ambayo tu, I think kanisa la Embu I think ndio ilikuwa JCM ya 4 ama ya 5 kufunguliwa. Na sasa tuko na makanisa 102. Praise the name of the Lord. We have 102 churches. Kanisa lile letu sasa limekuja juzi, ni kanisa letu la Vaimo kule upande wa Meru. Yeye ndiye ako Meru mwisho upande ule wa chini, na nimeenda mpaka kwake na nikapeleka unga. Mimi na unga hatuachanangi. Praise the name of the Lord. Hata hapa lazima nyanya na wajane, hao ndio watu wa bishop. Hao wengine vijana na hawa wadogo nikikuangalia kwa uso wa huruma. Lakini wajane na mama wazee na baba wazee, hiyo ndio roho ya nani? Ya bishop. Si ni ukweli? Lakini watu wote ni wangu. Na kwa hivyo siku ya leo, jinsi ambavyo tumekuja hapa Embu, tukizunguka pale nilisikia machozi yakikaribia. Nikasema usiwahi jidunisha katika maisha. Praise the name of the Lord. Nikaangalia mke wangu hivi, nikakumbuka nikimuoa misukasuko ya maisha bado ilikuwa tu. Sasa nikajiuliza, huyu msichana mdogo hivi alikuwa anajua hata kula raha za usichana sana kwa sababu ataolewa na askofu. Lakini nikasema kwa Kikuyu, kakioha niko koi uria kariina. Lakini nikajua tu ilikuwa kusudi la Mungu hata yeye amtumikie katika ujana wake. Na kwa hivyo ningependa kabla niendelee nimkaribishe hapa ili awasalimie, kwa sababu mimi najua anawapenda. Anawapenda sana sana sana. Kwa hivyo tuweke mikono yetu pamoja tumkaribishe mke wangu Reverend Joy ili aje awasalimie. Hii nguo tulinunua wakati wa Valentine. Hatukuivaa sana juu tulikuwa Kavagara. Sasa akaniambia naye ataivaa leo na hii kiatu. Sasa ndio sasa naye tukakuta watu wa Embu wanakupenda, wamekuwekea red mingi. Sasa enjoy.
Baba Askofu, wachungaji, Shepherd Karu and your wife, all protocols observed, washirika wa huku, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Reverend Joy Benson, nahudumu pale JCM Headquarters. Nimefurahia sana kuwa mahali hapa. Mungu awabariki.
Amen. Aongeangi sana, kasumba iliwachwa pande hii. Nimeshukuru sana Shepherd kuona your assistant pastor is your father. He's almost the age of your father, or maybe amejaachana miaka sana. You are on safe hands. Hawezi kubali uanguke sababu anakushikilia kama kijana wake. Wewe ni mtu ambaye ni mwerevu sana. Huyo mzee atakwambia hapa na umsikize tu. Despite being his senior, umsikize tu. Kusikiza si vibaya. Hata mimi nimefika hapo juu ya kusikiza. Kuna wakati sikuwa nasikiza na haungeniambia kitu. Lakini sasa naambiagwa kitu mpaka na Sunday school. Unajua kwa maisha kubadilika ni ya muhimu. Kuna wakati singekusikiza uje ireki. Lakini saa hii mimi nasikizaga mpaka Sunday school. Hata kuna Sunday school alikuja akaniambia kanisani, enda utoe baba yangu jela. Na nikaenda. Na ni Sunday school. Kwa hivyo kusikiza ni ya muhimu. Asante sana. I want to appreciate wachungaji wangu wa JCM. Mimi nina furaha sana. The way you love each other. Unajua, let me say this, makanisa mengi Protestant churches, hakuna pastor anakuwaga na shughuli na mwingine, kwa sababu it is like an independent facility. Lakini nyinyi mumeshikana mpaka tunaona bado ni kama tuko mainstream. Mmoja wenu akiwa na jambo mnakimbia, mnakuja Reverend Kibe. Sasa naona mmejaa kwa hiyo hema, wachungaji na wake zenu. Ninafurahi sana that the unity is working. And I'm telling you, the apostolic visits are defining who JCM is and what we are and what we are becoming. So continue with the unity, because God commands a blessing in a house that has unity. Muendelee hivyo hivyo, na kule kwingine bado tutaenda, tukutane tu huko tukiwa wengi hivyo mpaka Mungu atubariki. Pia ninaona tuna washirika wengi wametoka makanisa yetu ya nje, na zaidi kanisa letu la headquarter. Nimeona washirika wetu wa headquarters. Hebu simama kama umetoka headquarter. Kama umetoka headquarter, hebu simama. Mimi naona watu wengi, si mnaona, si watu wa Embu, mpige makofi. Ya kwamba tuko na watu mnawaona wametoka headquarter, walete baba askofu. Ne? Ninawaona hapo, huyo ni Ndungu, anafanya kazi na ofisi yangu, yeye ndiye dereva wa kasisi na pia yeye ndiye PA wetu hapa, na tuangalia ofisi ya welfare. Ukija Nairobi uhitaji unga, yeye ndiye the Lord Store haiekangi mtu mwembamba, inatakanga bonge la mtu, hata kula unga mingi. Kwa hivyo ninaona mzee mwingine hapo, rafiki yetu Ken, huyo mnaweza fanya kazi pamoja, anauzanga maziwa. Ni rafiki yako anauza maziwa, ako katika biashara ya maziwa, na niliwaona jana mkifungua yogurt, mkizindua yogurt. Sasa unisaidie huyo na yeye apate soko. Sababu ni mshirika wangu. Hapa niko na watu wengi. Yule aliye mwisho anaitwa Brayo Wandarugo Mawe. Na huyo ndiye anajenga kiwanda cha Ken cha avocado. Anatoa mawe Ndarugo sababu yeye huuza mawe, analetea Ken. Kwa hivyo asante sana. Na ndiye amefanya sana tuwe na link mzuri sana na Ken kwa sababu ya hii kazi yetu. Anayefuata hapo anaitwa Mbaria, kampuni yake inaitwa Cactus Properties. Yeye huuza mashamba everywhere in Kenya. Ukitaka shamba nzuri umtafute huyo. Huyo mwingine ambaye amevaa suti ya white na ni mweusi. Sasa wale wako mbali wanafikiria tumekuja na mshumaa imezimwa. Sasa anaitwa Evangelist Bernard Gatuthu, yeye ndiye hubeba the bishop staff. Anaitwa Evangelist Gatuthu. Huyo mwingine anaitwa Pato. Pato naye huuza mattresses all over this Kenya. Ukitaka mattress mzuri ya kulalia, hata ile imetoka ng'ambo, huyo. Huyo ambaye ako hapo nyuma, huyo wanajua hao ni watu wa roho yangu. Huyo ni widow. Kwa hivyo wale wajane wako hapa, usifikirie kwamba ati ni wewe peke yako. Hata huyo msichana na unaona vile ako na afya. Unaitwa Lilian. Majina yenu inapotea saa nyingine. Unajua nyinyi ni wengi. Anaitwa Lilian na anaserve katika kikundi cha wajane kanisani na amekipeleka vizuri. Naye huyu ni hawa Asha kule kanisani. Wanasimamilia mipango. Anaitwa Joan, ni jina pole. Najua mko wengi. Na hao watu wamenileta all the way from the headquarter, na tumekuja hapa na timu yetu ya media JCM TV wako hapo nje, tuko live JCM TV Kenya nzima, watu wa Embu mnaonekana. Kwa hivyo kamera ikipita karibu na wewe, smile. Ndio kama kuna watu wenu wako Nakuru, wakikuona kwa kamera wasianze safari ya kwamba mtoto wao alikuja kukufia Embu. Are we together? Na kwa hivyo ninashukuru kwa sababu Mungu ni mwema. Sitaki kuchukua muda mrefu kwa sababu najua masaa yamesonga, na mimi nikiona tuko na wazazi wazee sana huwa najaribu kumoderate maneno. Lakini allow me to in honor to appreciate leaders ambao wako hapa. Python, mimi nakujua sana. Mimi nafuatanga sana especially mtu mwenye anapatana na masaibu. Na unajua mimi ni rafiki wa watu wa Embu. Na niko katika forum nyingi ambazo watu wa Embu wako. Hata kwa group ya Embu News niko hapo ndani. Chochote kinaendelea Embu mimi hujua. Kwa sababu hii Embu iko, niko na watoto 6 ninasomesha secondary school. Na watatu wako hapa Kangaroo Boys. Sijui kama mama yake alikuja hapa leo.
Sijui kama mama yake alikuja, mama ya huyo ambaye mimi husomesha. Huyo kijana nimemsomesha sasa ako form 4. Mnakumbuka yule kijana aliletwa kwa news kama amebeba kuku hivi? Huyo kijana nilimchukua na nikamlipia shule miaka 4. Na ko hapa Kangaru, hata nikitoka hapa tukiwa na Ken tutapita hapo niwasalimie. Na hapo ndani nikapata mwingine ametoka Ukambani na mwingine ametoka Western. Nikapata walikuja hiyo shule hata bila uniform za shule. Walikubaliwa tu waingie na nguo za primary school. Na head teacher mzuri, sijui kama bado wako hapo. Juu nimekaa sana bila kuja, huwa anatumana. Na nikawalipia shule, sasa wote wanamaliza form 4 mwaka huu. Na nitakuja kuwachukua wakimaliza shule, nitakuja kuwachukua na limousine. Yeah. Nitakuja kuwachukua na limousine. Mkitaka kuongea mfanye nini? Muongee. Mimi natakaga mahali watu wanaongea. Sababu msipoongea na shindangu hata mimi kwani nimekufa. Kwa hivyo hao vijana wangu wako hapo wanasoma sasa, wako form 4. Kisha niko na watoto wengine watatu ambao ninasomesha hapa juu hapa Muraro. Hapo wako day school wanasomea hapo, na huwa ninaenda kuangalia. Hata juzi nikienda upande huo nilizunguka nikaenda mpaka Siakago, nikazunguka, niliwapitia hapo shule na nikafurahi. Kwa hivyo watu wa Embu mimi ninawajua. Na kwa hivyo nikiona viongozi, na mimi watu wa Embu, muniangalilie huyu kijana sana anaitwa Ken. Kwa sababu ninajua already mume ya Python, mambo ya Python mumepanga. Watu usiwahi wasumbua sana, unaweza wasumbua wapangue. Na Python huko kwa mikono mizuri. Hawa watu wa Embu si wabaya. Lakini nitakwambia tu kitu kimoja nimejua cha watu wa Embu. Wakimaliza na wewe hawaongeagi. Wananyamaza tu na wanakuangalia, na ukinunua chai watakunywa. Hata mkate watakula na hata watakwambia asante. Alafu wanakuangalia tu hivi. Na wanaka shida, hata wanakuchekesha. Wanakuangalia tu hivi, lakini iko siku watakufanya kikitu. Lakini nimeshtuliwa sana na moyo wa huyu mtu anaitwa Ken. Mimi Ken, wakati ulikuwa unaongea hapa, mimi nilikuwa hata nataka umalize, uombeshe, twende nyumbani. Kwa sababu yale matendo unafanya hapa Embu, mimi sijawahi ona mtu ambaye anapenda roho za watu hivi. Mtu mwenye mwingine nilikuwa nimeona ni mimi, nilikuwa nimejiona. But I have now found another brother who can walk miles and miles to serve humanity. Mtu kuchukua pesa zake na anajua hili ni kanisa. Na unajua makanisa siku hizi tunatusiwa sana. Although saa zingine hata ni sisi wachungaji tunachangia kutukanwa. Mtu akifanya makosa atukanwe, watu wasiseme wachungaji, waseme mchungaji na wamtaje na jina. Ndio sisi wote tusiwekwe kwa chondo moja. Mmoja akikosea, mimi sijafanya nini? Mimi kuna pesa nimechukua mkiwa na mashida ya hospitali. Mimi mnaona kama kuna pesa nimepewa? Kwa hivyo watu waache kusema wachungaji, waseme mchungaji fulani na unataja jina yake. Hata mimi nikikosea mchungaji mwingine asiwekwe, tajeni Kiengei na jina yake. Lakini Ken, I have found a very good brother in you. Na haya matendo unafanya, this foundation of our church, kanisa letu ndio linakuwa. Ingetuchukua kama mwaka mwingine kufanya kazi ambayo umefanya. Raising a foundation for a church that can go even 4 stories up. Na umetoka mfuko wako. Halafu hauumwi, unajenga tu kwa ule uwanja ulikuwa wako ukachotwa kwa sababu ya ufukara. Na usikii uchungu. Mimi nataka nikwambie, our God is just. Na Mungu wetu anajua na anaona. Na ndio maana alikuelekeza hapa ili na sisi tulipwe wema tunaotendea wale wengine. Hii kazi Mungu atakulipa. Sisi hawa wamama na hawa washosho wa JCM ya hapa wanaweza shindwa, lakini Mungu anayelilia usiku na mchana, kuna kitu tu atakufanyia. Na mimi nitakuwa uhai kuexperience kile ambacho Mungu atakufanyia. I will be alive. Ambia huyo mwingine, mimi sitakufa mpaka nione Wakagoto akilipwa. Na kama hutaki kuona akilipwa, utoke uende. Praise the name of the Lord. Shepherd Karu alinieleza Jinsi ambavyo umesimama na yeye tangu alipokuja hapa na viongozi wako. Number 2, maono ulio nayo kwa sababu ya vijana, na hauwasaidii ili wakusaidie. Hata kama una maono ya uongozi na huko mbele, haujatuonesha tamaa kwanza. Umetuonyesha what you can do to the people of this great county of Embu. Mimi nilipokuwa nakuja Kavagara nilikuwa nauliza watu, sasa huyu kwa nini watu wasiangalie hii billboard waone akiongea kuhusu vibanda? Kwa nini watu wa Embu wasiangalie hii waone akiongea kuhusu vijana na biashara na kazi? Anaingia shamba kwanza, anapanda avocado awaonyeshe. Unajua kiongozi ni kuonyesha. That is why mimi hufanya kwa vitendo ili hawa wachungaji wangu waone. Ndio nikimuita ofisi nitamuuliza, ninakuonyeshanga. Watu wa Embu ninangependa tu kuwaomba tu kitu kimoja. Mtunze huyu kijana. Hii ni akili tupu. Hii ni akili. Mimi hata kama mimi ningekuwa bibi ya Ken, ningekuwa na mlambanga kichwa. Kwa sababu mazuri yote yako wapi? Nimeenda pale kwake kwa foundation. Akaniambia hii hall mimi hupeana bure watu wa Embu wakiwa na shida. Akaniambia hii ofisi watu huja hapa wakiwa na shida. Akanionyesha foundation yake, kwa sababu mke wangu ako na foundation, nikamwambia sasa umeona, umepigwa challenge hapa. Hata wewe copy what he is doing. Hata yeye alikuja kanisani akashinda na sisi na akakopi kile tunafanya. So nikaambia mke wangu hata wewe copy what he is doing. Na akatuandalia breakfast mzuri mzuri, kwanza hizo ndoma. Na kwa sababu maandiko yanasema whoever receives a prophet shall receive a prophetic reward. May that reward come as a desire of your heart. Na kwa sababu huyu mtu anasimama na nyinyi watu wa Embu, hata na nyinyi wakati atawaambia mumsaidie, hata nyinyi mumsaidie. Na mimi nitakuja siku hiyo. Niliogatuma na ithinga. Huwezi kuja kuchimba shamba kwangu na mimi nikose kuja kwako wakati utaitana. Mimi umenikujia kuthinga hii nyumba. Hata yako ikibomoka nitakuja. Praise the name of the Lord. Na sasa tutafanya compassion na wewe hii Embu. Ha, ya. Hii Embu hakuna mahali hatutaingia na wewe. Hata wewe usiongee, wewe uacha nipike chapati, nioshe nyanya wangu, nipikie mayatima. Wewe nakwambia tu kuja uwasalimie. Sababu you are a very beautiful soul. Sio mioyo mingi imebaki kama hiyo. Na sio pesa ya serikali, ni jasho yako. Alikuja kwangu kwa ofisi akaniuliza, uko na yatima unajengea? Mabati yoyote unayohitaji nitakupea bure. Huyu wewe ndukana wewe. Usijaribu kukufa. Tunaweza kupiga mpaka hiyo maiti. We. Don't try it. Don't dare. Don't dare to die. We. Don't dare. Don't dare. You should live. Roho kama zako ndizo zinafaa kuishi. Na watu wa Embu mnamuombea. Sababu nacho kitu kizuri hupigwa sana. Mtasikia tu. Si ndio? Kwani mnafikiri sisi vita mingi zinatokaga juu sisi ni wabaya? Ni kwa sababu we are effective. Effective people become enemies of people who are enemies of progress. Na kwa hivyo wewe endelea, Ken, na usiachilie watu wa Embu. Hawa watu ni wetu. Nilikuwa nasoma kitabu cha Isaia 61. Inasema kwamba sisi tumeitiwa maskini. Ya kwamba nendeni mwahubirie maskini habari hii njema. Sisi tumeitiwa hawa watu. Wakija kwako bila viatu, wacha atoke huko na kiatu. Wakija kwako kama wameparara, wanunulie mafuta na ujue kuparara, mtu apararangi kwa sababu ya kukosa mafuta ni njaa. Tumbo huharibu uso. Hata ukiangalia mama wengine hapa ambao mzee wao amekaa vizuri, uso ni maridadi na iko na mafuta. Ukitaka kujua mtu ako na shida, usiangalie mahali kwingine uso. Utaona tu kuna wengine wanono na uso imeparara. Ni mwili wamepewa na Mungu, lakini uso inakwambia ninahitaji. Si ni ukweli? Lakini kuna mtu tu utaangalia hivi na useme, ah, huyu hapana, huyu hakuna shida hiyo kubwa. Mafuta inajulikanaga ikitoka hapa. Na kwa hivyo Ken, I am a very happy man. Wakati ulikuja kwangu ofisi uliniambia, baba askofu, tutakuheshimu na utapokelewa Embu kwa heshima. Hii bwana, mimi hata kwa maisha yangu Si hata bibi yangu leo ameniogopa. Hey. Na hiyo picha ya msafara na waomba watu wa Embu. Hiyo picha, kwa sababu nabii maybe anaweza kosa kusikika kwao. Wekeni kwa Facebook zenu na kwa TikTok. Watu waone guy. Ati Bishop Ben anaongozwa na pikipiki za polisi. Hey. Watu wa Embu, katika jina la Yesu, ile baraka ambayo hutoka kwa mtumishi inafikia wanadamu, haki ya Mungu itawafikia leo. Hey, yani hiyo kwanza kilipu inafaa kuwa hapo na iandikwe Bishop Ben Embu Grand Entrance. Alafu hao polisi wako wapi niwape kitu? Hao lazima wanawapiga king'ora. Hiyo kitu imenifurahisha. Unajua maandiko yanasema kuna vitu vitaletwa vifurahishe moyo. Hiyo kitu nimeifurahia. Halafu gari yangu inawekwa katikati wa magari ya wa Magoto Nation. Ikawekwa katikati. Mpaka sasa nikasema watu, dereva wangu ananiambiaga hii magari kubwa haifunguliagwi kioo. Ya, nikamwambia niue sasa. Kill me now. Nikateremsha yote. Kumbe madereva wetu wanatuambiaga usiangushe kioo kwa sababu yake hata akiangusha hakuna mtu anamjua. Sasa dereva anasikia mpaka pandi yake wanaingiza uso, macho inapita yeye, Bishop, Bishop, hakuna mtu amemtaja mpaka tukafika hapa. Ndio hasira yao inatokanga hapo. Tutawasamehe. Sasa hata nikitoka Embu tu, mkubali hizo pikipiki zinifikishe kwa mto. Nikipita tu hiyo kibao cha kwa heri Embu, warudi. Kaundu kau nikangenia. Sasa nyinyi wa pastor mumewekewa challenge. Haya. Sasa ni muombe kwenu kukue na wakagoto wenu. Ndio hii sijui vile mtafanya. Nimefurahi. Ken, my heart is happy. And you know when the heart of a servant is happy, God will release blessings into your life. May God give you a long life na akulinde tu na akufiche kwa sababu maadui nao ni wengi. Mungu akufiche na rĩrĩa Ngai akona ũru mbere yaku, Ngai agakuhitha. Kwa sababu ya hawa mama ambao umesaidia hii kazi. Atumia mangĩacanga mbeca ici maigue kũra. Nikio ndio unaonaga watu wakipotea kanisa. Ni mchango. Huko headquarter huwa ninazuia sana michango. Inafanyanga watu wafanye nini? Sasa hapa wangepotea. Ungesikia mama mmoja amesema, he, mchango kila Sunday. Lakini Ken amefanya watu wengi wakae nini? Kanisani. May God bless you and may God do you good. Hawa wasichana wametuletea maua. Nyinyi. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Na leo hapa kuna kuwaga na hoteli iko na pizza. Ni mimi nitawanunulia. Leo mtakula pizza ya askofu. Wameniletea maua, ananiambia our bishop. Yeah. Unasikia tu, na ninaomba Mungu usitoke dunia hii kabla hajakuheshimisha. Katika jina la Yesu. Huyu kijana amekuja, nimemuona hapa. Huyu kuja hapa. Huyu kijana mumpende tu. Ndiye alifanya hii kanisa ya Embu ikafunguliwa. Na ni vizuri niseme tu huyu kijana aliletwa kwangu, nitumie hiyo jina. Alikuwa mang'aa kidogo. Lakini sasa huyu ni lawyer mzima. Na tulikaa na yeye pale kwetu, tulikaa na yeye vizuri. Tulikufanya madharau. Na tulikuwa tumeanza mpaka sisi hatukuwa tunajua anafanya law. Sisi tukaanza kumfunza mambo ya kamera. Tukamuonyesha kwenda live na makamera kutumia na makompyuta. Lakini sasa ninashukuru Mungu kwa sababu sasa unaona mama yako sasa baka amenona. Kwanza kuna siku mama yake alikuja, huyu akaiba gari ya mama yake. Tukiwa kanisa akaiba gari. Niwaambie. Kuangalia gari after 1 hour iko Eldoret. Si ni ukweli? Siwaambie ulikuwa umeenda wapi?
Eldoret.
Na sisi ametuacha kanisani, sisi ni kuinua, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Na gari ni kusonga. Mama yake namuona alibada, alibada, anaomba mama yake, lakini mbingu inasema omba tu na gari inaelekea Kericho wewe. Masaa mawili yakiisha, gari ilikuwa Eldoret. Sasa mama yake anatoka nje. Sasa gari tunasema imeibiwa. JCM ni kustuka sasa, tunasema gai kanisa ni mpya. Na gari ya wenyewe imefanya nini? Sasa tukasema kanisa yetu bado tena imekuja kugongwa. Kupiga simu na kuangalia gari iko Eldoret. Kuuliza huyu ati ameenda wapi na gari, ati amemiss brother yake ule mdogo. Tunamuuliza kutoka Nairobi. Una miss ndugu yako, unaendesha gari ya mama yako Eldoret. Sasa mama yake ulirudiki na nini nyumbani?
Alikuja, tulimngojea, kuna askari alikuja na yeye.
Aliletwa na askari akafika usiku. Na akifika anacheka. Ati nilikuwa nimemiss bro. But I thank God that this man brought happiness back to the heart of this woman. And by the coming of this man, JCM Embu was born. Asanteni sana, wapigieni makofi. Amen. Sasa mnikubalie kwa dakika chache sana. Kwa dakika chache sana. Dakika chache sana. Kuna mtu hapa ametaja, ndugu yangu seneta wetu mnayetarajia, Python. Ametaja neno nilihubiri Kameme ya asubuhi, na hakuwa anajua hilo neno, ndio nilikuwa nimepanga kuongea hapa Embu. Na hilo neno ndilo nataka liingie katika moyo wa kila mtu. When I was thinking about this, na nikawaambia nikiwa pale, I thought very deep about this. Na nikasema kama kuna kitu moyo wangu utatamani ni kuingia katika mpango wa Mungu. Tell your neighbor the plan of God. Mwambie three blessings in the plan of God. Nataka kuongea mambo kuhusu mambo matatu ambayo yanapatikana ndani ya mpango wa Mungu. Ha. Let me tell you, there are three things when you get and you find yourself in the plan of God, and these things come to happen in your life. Haya mambo yatimie katika maisha yako, ni lazima watu watajua kuna kitu kimebadilika ndani ya maisha yako. Na watu wa Embu, haya ndio maombi ya askofu wenu. Mungu tu ajue vile kutafanyika jambo katika maisha yako, hata watu wakutolea ushuhuda ya kwamba kuna kitu kimebadilika. Praise the name of the Lord. Mimi napendaga kuhubiri mambo ambayo yanatusumbua kama wanadamu, kwa sababu despite being spiritual, we are also on the world. Kando na kuwa kiroho, tuko dunia inayotuhitaji. Karibu sana, pita hapa pastor wetu, Pastor Kinyua. Pigieni Pastor Kinyua makofi mazuri. Huyu ndo kasisi wetu wa kanisa la Thika Town. Karibu, karibu. Hakuna maswali, usistuke. Praise the name of the Lord. Despite being a spiritual person, there is physical needs as a human being. Kuna mambo yanayohitajika kama mwanadamu. Na mimi ninaomba Mungu mwaka huu, and because this is an apostolic or a prophetic visit, can you receive this word in a prophetic way? That by the end of 2025, God will do something that will bring a physical and a spiritual change in your life. Mnaelewa vile ninasema? Mungu afanye jambo litakaloleta mabadiliko katika maisha yako ya kiroho na katika maisha yako ya kimwili. Despite going deeper spiritually, may you also go up in physical way. Sio kuomba tu. Mungu alete hata mabadiliko katika maisha yako.
Sio kuabudu tu, sio kuimbisha hapa mbele, sio kuhubiri tu, hata mabadiliko yaonekane ndani yako. Bwana Yesu atukuzwe. Na zile baraka ambazo Mungu ataleta katika maisha yako, alete baraka zinazofanana na wewe. Sio Mungu akupatie gari halafu ukienda car wash unasikia watu wanaulizana, sasa huyu si atakaogesha magari ya wenyewe, nani amempatia gari ya wenyewe, gari kubwa hivyo? Fanana na baraka yako. Ukipewa watoto, fanana na watoto wako. Kama watu wanasemaga mtoto wako anakaa daktari, hata wewe fanana mama ya daktari. Praise the name of the Lord. Kama Ken, kuna watu wanakuitaka governor, kuwa siku moja. Sio kuita mtu senator, senator, senator na afanyiki. Mtafanya akae siku moja kwa nyumba afikie yeye ndiye Senator Ken. Mimi niliambia Mungu, if I am going to become a bishop, let me look like a bishop. Give me a physical appearance of a bishop. Give me a spiritual gauge of a bishop. Nipatie neema ya kuwa askofu. Kuna watu wanawekwa barakani fulani, halafu hiyo baraka haina neema yake. Haimbebei baraka yake. Unasikia mpaka watu wanasema, naona gathuri gaka niko kene marori maria. Hapana, wacha uitwe, unaona ule mzee muthuri uria niwe mwene ngari iriku? Ni korwo mwene ngarori ithano akoragwo ena nda na ngatagĩa. Praise the name of Jesus Christ. Na haya mambo yote yatapatikana wakati utaingia katika mpango wa Mungu. Na katika mpango wa Mungu ndio utapatana na mambo haya yote. May you get inside the plan of God in this new year. Mimi sitaki mambo mengine mwaka huu. Nataka kuingia katika mpango wa Mungu. Hakuna mtu ako ndani ya mpango wa Mungu ashawahi fail. Lakini ukiingizwa katika mpango wa serikali unasikiaga mmepiga kelele. Ukiingizwa katika mpango wa chief mnapigaga kelele. Mkiingizwa katika mpango wa governor mnasikianga mahali pengine mmepiga kelele. Kwa sababu tunaambiangwa tu wakati wa kampeni. Mimi nikiwa rais nitawaingiza katika mpango, katika mpango, katika mpango, katika mpango. Hiyo mipango yote inafikanga mahali inapanguka. Hata mnamkumbusha rais, si ulisema mpango, anawauliza gani? Mnauliza bwana chief, tulisikia kuna mpango wa pesa za wazee. Anafika mahali anawauliza gani? Na mkimuuliza anawaambia hata mimi sijapokea. Kwa sababu mpango wa mwanadamu hubadilika. Mpango wa mtu huondoka, unabadilika. Lakini mpango wa Mungu ambao mtu ako ndani yake, maandiko yanasema ya kwamba I am a faithful God that I forget about my children. May God fix you in his plan. Kama ni mimi wewe ningesema God fix me in your plan. Mwambie God fix me in your plan. Praise the name of the Lord. Wengine waliolewa hapa, akawekwa kwa mpango wa ndoa na mwanaume na akaamini kabisa. Aliambiwa maneno matamu. Oh, Jacinta my wife. Oh, Shiro my lover. Oh, Cindy my queen. Ukaitwa majina yote mpaka ukasahau unakuwa na vidole, ukazikula mpaka hapo. Oh, Magdalena my baby. Oh, ukashika mpaka mti karibu hagi mti yote. Halafu siku moja ukaitwa useless mang'ao. Mpaka unamuuliza Baba Mangi, kwani ulikuwa na mpango gani? No, mpango gani? Kinyagalika wewe. Mpaka wimbo unaimbwa akipalilia majani na akichuna avocado na maembe. Unamsikia tu nyuma ya nyumba. Wewe ni useless. Wewe ni baseless. Baseless ni kusema huwezi hata kaa chini. Baseless. Na uko kwa nyumba unajaribu mpaka kukalia kitu usikie, na ni kweli niko na baseless. Ni baseless. Unajua baseless, base ni hapa, base. Kama hii chupa iko na base. That is why inakaa chini kivyake. Lakini ukiweka na kando haiwezi. Yani unasikia bwana yako anaimba akiwa kwa shamba, wewe ni useless, wewe ni baseless, baseless.
Ni kusema unakaa guard. Unajua guard Kenya? Huwezi jikaisha chini mwenye mpaka ukiwa kwa nyumba unajaribu kukalia kiti. Usikie kama uko na base. Unasikia wewe ni kifagio. Na yule mtu ambaye anakuambia yale maneno, kuna siku alikuwa amekwambia nitakuweka katika mpango wa ndoa ambao hautaaibika. Lakini mwanadamu kesho hubadilika. Lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni mwaminifu. Akikuweka katika mpango wake, yeye habadiliki na yeye habadilishwi. May God fix you in his plan. May God fix you in his plan. You can never fail when you are in the plan of God. You cannot go broke when you are in the plan of God. No one can ashame you when you are in the plan of God. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna jamaa mwingine alinipea koti yake. Tukaenda kesha huko kwetu mashamba. Wakati tulienda kesha, zamani makanisa yetu alikuwa anafanya kesha Saturday. Sasa bishop wetu wa hiyo region alikuwa anakuja Sunday. Makanisa yetu mengi yanafunga. Kufunga kama vile Kimangaro wamekuja hapa, makanisa mengi yanafunga. Sasa yakifunga, unajua mkilala kesha, mkikaakaa unagongwa na kausingizi. Mimi nikatoka nje ya kanisa na nikalala kwa kanyasi. Nikilala tu kidogo kausingizi kanakuja, anakuja ananiamsha. Ananiambia, we Ben evangelist, nilikuwa evangelist. Ananiambia hii koti haipendi jua hii. Rudi kanisani. Ukirudi kanisani unaanza kuona watu wote macho yote imeanza kufungika. Paka bishop juu amevaa manguo yake nyekundu huku mbele, unaanza kumuona hivi unafikiri ni nini ile. Tena unarudi unatoka nje anakushika kwa mkono ukitoka kwa mlango, wacha kupeleka hiyo koti nje. Kwa sababu mwanadamu akikuweka katika mpango wake, unabadilika jinsi ambavyo mwanadamu hubadilika. Lakini watakaowekwa katika mpango wa Mungu, huu mwaka ambia Mungu, katika mpango wako wa afya niweke pale ndani. Watakaoishi maisha marefu niweke pale ndani. Watakaotajirika niweke pale ndani. Praise the name of the Lord. Mwambie Mungu niweke katika mpango wako. Unaambia Mungu ndoa hii yangu. Hii ndoa zinashinda watu siku hizi. Watu wanaachana ovyo ovyo. Lakini unaambia Mungu nitie katika mpango wako watakaoshinda katika ndoa. Biashara zinaanguka. You know God has a plan. In everything he has a plan. Katika biashara, biashara zinaanguka. Why? Unaamka asubuhi akili zinakwambia weka kibanda mama. Unaenda soko unanunua maavocado, unanunua kimelon kimoja, unanunua miwa tano, mandizi mukahu. Unanunua hizo vitu zote, unaenda unaweka kagunia na unaweka kibanda. Watoto wako wanapitia hapo leo wanakwambia, "Mama tukule maembe." We. Hati ukule maembe. Hii maembe ndio faida. Hebu achana nao kazi ikue. Una shida siku mzima watu wanapita hapo. Hakuna mtu anatamani maembe. Na wanakuuliza kile hawataki. Wanapita kwa kibanda na kuuliza, uko na maji baridi mama? Na wewe unauza miwa na maembe na melon. Siku zinapita. Siku ya tatu ndio unaona maembe yameanza kuhoha. Unaanza kuuliza watoto na baba yao, nyinyi mnaweza maliza mtu maembe mbili mbili? Mpaka unauliza bwana yako, baba Mwangisi, unaweza maliza melon mzima? Unataka wakule isipotee. Ambia Mungu mwaka huu, katika watu watakao faulu katika biashara, fix me in that plan. Watakao fuzu katika biashara, niweke katika huo mpango. Praise the name of Jesus Christ. You can begin something as a human being, but fail because you are not in the plan of God. The plan of God is very important. Mpango wa Mungu. Praise the name of the Lord. Unaomba tu Mungu, unamwambia Mungu ninakuomba. God, katika mpango wako nisikue mpango wa kando. Unajua unaweza jipata kwa mpango lakini ukuwe ni mpango wa kando. Hata kwa ndoa ambia Mungu nisikue mpango wa kando. Ambia Mungu hata heri achelewe. Hata heri achelewe niolewe na 40. Lakini nisikue mpango wa kando. Ninaomba nisiwe mpango wa kando Mungu. Praise the name of the Lord. Mwambie Mungu tafadhali nisiwe nini?
Katika mipango yako nisiwe wakando. Praise the name of the Lord. Nisiwe nini? Yes. If you find yourself in the plan of God, you are on the safe side. Lakini wacha shetani akuamulie akuweke katika mpango wake. Kama kuna kitu unafaa kukomesha ni mpango wa shetani. Asikuweke katika mpango wake. Kwa sababu akikuweka katika mpango wake, atakuendesha kama farasi ya kuibiwa. Praise the name of the Lord. The Bible says, Biblia inasema, it is only God. Ambia mwenzako, it is only God who has a good plan about my life. In the book of Jeremiah 29 verse 11. Jeremiah chapter 29 verse 11. The Bible says, for I know the plans I have for you. For I know the plans I have for you. Alafu pale inasema, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. Nimesikia maneno mangapi hapo? Sikia. Plans to prosper you. Praise the name of the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. Four blessings in the plans of God. There are four blessings. Number one, prosperity. When you are in the plan of God, be sure that you will prosper. Ha, ha. Spiritually and materially. Nani anapenda kuwa maskini hapa tumuombee na tumwagie mafuta? Hakuna. Ndani ya mpango wa Mungu, the plans of God. Katika mipango ya Mungu, kitu cha kwanza ni kwamba, nani ako na Kiswahili? Ndio washosho wetu wasikie vizuri. Yule aliye na Kiswahili hapo apewe microphone atusomee. Yule aliye na Kiswahili. Jeremiah chapter must change hands in my life. Mwambie utajiri utabadilishana katika mikono yangu. Mwambie hiyo ni ahadi iliyo katika mipango ya Mungu. Praise the name of the Lord. Kwa sababu ninajua mipango niliyo nayo katika maisha yenu. Number one, it is to prosper you. May you prosper in the name of Jesus Christ. Na katika mambo ya Mungu hakuna madarasa. Hakuna mahali amesoma the educated will prosper. Wapi microphone? Wacha tusikie kwa Kiswahili. Wale ambao wataingia katika mpango wa Mungu, kuna mambo yatakayofanyika, na either umesoma ama hujasoma. Mungu hana shughuli na hiyo. Either umetoka familia inayojulikana ama haijulikani, hana shughuli na hiyo. Either uko na dimples ama hauna, ama uso yako ni around kama either nywele yako imeanza hapa ama imeanza hapa ukiwa mama. Atakubali kitu na kipara yako. Na watu wataanza kukupendea hiyo kipara. Sema ki mama Masisi anakuwa na kipara smart. Hata niliiguza ni soft. Praise the name of the Lord. Because when you are in the plan of God, number one, God must remove you from a table of shame. Lazima Mungu akuondoe katika meza ya aibu. Na ninasema mwaka huu hamutaketi katika meza za aibu. Watu wa Embu, nimekuja kuwatabiria ya kwamba hamutaketi katika meza zilizo na aibu. Ati hebu soma.
Yeremia 29 mstari wa 11.
Ehe.
Maana nayajua mawazo ninayowaza,
Maana ninajua mawazo ninayowawaza nyinyi.
asema Bwana.
Ni Mungu anasema. We, ni nani amesema? Kwa hivyo kama ungesikia jina lingine hapo ungesema uongo. Kama ungesikia mwanasiasa ungesema, kama ungesikia anko yako. Lakini anasema Mungu mwenye nchi, Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye bahari, Mungu mwenye hii mbingu na jua hii inayowaka. Maandiko anasema ni yeye anasema. Watu wa Embu, ambia mwenzako Mungu anasema.
Mwambie sikiza sauti yake. Ehe.
Ni mawazo ya amani wala si ya mabaya.
Ni mawazo ambayo yamejawa na amani na hayana ubaya. Watu wengi mnaotembea na wao wanakufikiria mabaya ili ukose amani, lakini Baba yetu aliye mbinguni anasema ninakuwaza mawazo ya amani. Kwa hivyo watu wa Embu, pokeeni amani. Mambo mtakayofanya fanyeni kwa amani. Mkiishi katika boma zenu, ishi kwa amani. Ukienda katika biashara yako, enda kwa amani. Ukivaa nguo yako, tembea kwa amani. Pokeeni amani katika jina la Yesu. May you receive peace. Unajua amani ni ya muhimu sana. Unajua watu wengi hucheza na amani. Enda nchi kama Kongo inayopiganwa saa hii, utajua amani ni ya muhimu. Unatafuta watoto wako kama hawa, hujui wako wapi. Bwana yako hujui wako wapi, hata wewe hujui uko wapi. Enda nchi zinazo vita. You will understand why God promised peace. Watu wengine wana fedha, watu wengine wana mali, lakini hawana amani. Ako hospitalini, hakuna mahali daktari hadungi. Hata heri wewe huna kitu lakini uko na afya. Na mwache kuambia Mungu sasa, Mungu ona watu wengine umewakubalia wapate hiki. We, kile hauna kisikuzuie kutumia kile unacho. Hebu piga hesabu, unateta kwa sababu hauna kitu fulani. Halafu imagine mtu aliyekipata lakini leo ako kaburini. You will get a reason to thank God. Despite your situation today, you are still in the plan of God. Ninasema despite how you are today, thank God that you are in his plan. Alipofanya watu waamke asubuhi, alikuamsha. Na kama uko uhai, ujue hauwezi kosa. Mtu aliyeingia katika kaburi leo hatawahi pata. Mtu ambaye saa hii ndio anavutiwa mochari awekwe hatawahi pata. Wewe uko uhai kwa sababu huwa naambia watu, andika jina today na uandike jina tomorrow. If you write the name today, it has only one O. Today iko na O moja. Kwa hivyo ni kumaanisha today has got only one opportunity. What about tomorrow? Iko na O ngapi? Iko na tatu. That means you can live today waiting for tomorrow, because in tomorrow there is more opportunities. Praise the name of the Lord. As long as you are fixed in the plan of God. Anasema nitakupa amani, ehe.
Kuwapa ninyi tumaini.
Kuwapa ninyi matumaini. Hakuna kitu kibaya kama mtu ambaye hana tumaini. Wale watu hujinyonga ni wale hawana tumaini. Lakini walio ndani ya mpango wa Mungu wanajuanga, leo nikikula sukuma na ugali ninakula hivyo nikigojea siku ya nyama ifike. Katika maisha walio na tumaini wanajuanga sio Mungu amesahau, ni siku haijafika.
Amen.
Ehe.
Kuwapa tumaini siku zenyu za mwisho.
Kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. God is promising a future. What is the future? The future is Asante. The future is tomorrow. And he is promising you a future. Future ni kusema kwamba kuna siku haukuwa vile ulivyo. Lakini sasa you can celebrate God because of who you are today. That means you have stepped into a future. Ken akiongea hapa ameongea kuhusu zile kaseti nilikuwa nauza. Hizo kaseti nilikuwa nauza zilikuwa zangu, nilikuwa nimecheza comedy. Na hata Embu nilikuwa nakuja hapa. Nilikuwa najipaka chokaa huku. Ninavaa nguo imeraruka, koti kama hii nairarua. Navaa viatu si mzuri, naweka zingine kwa bag. Nashinda mkifikiria ni mzee ambaye amezeeka. Mnanunua CD zangu mia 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 mia, jioni ninaoga ninaenda nyumbani. Na kuna siku niliingia Thika ikaniuma sana. Nikaingia Thika kwa duka ya mama mwingine anauzanga viatu. Sijui kama bado wako, sipendi kwenda hiyo barabara. Wakati niliingia duka yake, kwa sababu tulikuwa tunachekesha watu ndio ununue CD zetu, nikamchekesha, ni hawa mama wanono weupe kama Justa. Kuna siku anapenda wa mama wanono weupe, sababu nilikuwa naona tu anakaa yule mama. Sasa wakati niliingia kwa duka yake, akaniambia, wewe kijana Yesu. Na hujawahi ona kitu kibaya kama kutoa comedian gia. Unamfanya aboeke karibu akufe.
Sababu ameingia hapo na mdomo yake. Hey, kelele kelele. Nikamuuliza iko shida mama? Kaniambia hii duka yangu si kuwekea wazimu, toka nje. Na wakati huo mama yangu alikuwa mgonjwa kansa, na ile pesa ninatafuta ndio tunakula nyumbani. Na mimi niko Nairobi, niko Thika, lakini mama yangu ako Nakuru, na kile kidogo napata ndio namtumia. Nikatoka tu polepole nikiwa nimepotea nguvu sana. Na ni ukweli nikijiangalia kwa kioo ya bank, hata mimi naona wazimu. Lakini it was my only way to put a food on our table. Nikatembea tu polepole hivi kama nimekufa moyo. Nikaingia duka ingine, nikaingia ka garden kanaitwa Christina Gardens pale Thika. Nikaketi chini hivi. Mahali niliketi tu hivi, watu kama 50 wakakuja. Ndio huyu, ule anatuchekeshaga, ndio huyu. Ndio huyu, uko na ile CD yako, niuzie, niuzie. Hapo ndio nikajua ya kwamba ni mtu mmoja amenichukia, lakini dunia yote inanigoja. Wacha nikutie moyo nikwambie, sio watu wote wanakudharau, sio watu wote hawakupendi. Kuna watu ambao wamekugoja. Mahali wamekuvunjia moyo, ondoka hapo na usiketi hapo. Katika mipango ya Mungu, Python, hujafutwa mbinguni, ulifutwa County Government of Embu, lakini haukufutwa katika mawazo ya Mungu. Usiketi mahali ulifutiwa kazi, sio watu wote wamekukataa. 2027 ikifika, jiweke kama wale watu wengine hapo. Mungu ana mpango na maisha yako. Praise the name of the Lord. Ati hey Bishop, mimi nilitupwa na bwana yangu nikiwa na mtoto mmoja. Haukutupwa mbinguni. Ulitupwa tu na hiyo ndugu. Lakini mbinguni haujatupwa. Mawazo ya Mungu haujaondolewa. Enda mbele za Mungu umwambie, Jehova, kumbuka ya kwamba una mpango mzuri na maisha yangu, na umesema ya kwamba utanipatia kesho ya ajabu. Whoever that dumped you, they dumped you in your past, but not in your future. Nobody can hurt you in your future. Nobody can harm you in your future. Hakuna mtu anaweza kukutenda mabaya katika kesho yako. Ni ukweli ulipika chang'aa, ni ukweli ulivuta bangi, lakini kesho yako haina hizo vitu ndani. Huyu nilimtoa klabu huyu. Huyu saizi anatumikia Mungu pale JCM Kagio. Huyu nilimtoa ba. Oyo ba. Alikuwa na jeans na t-shirt. Nilimtoa ba huyu. Nikamwambia huko Kimbo. Nikamwambia wewe hutalewa tena. Huyu na hakuna mahali ana, I think alifurahi sana. Hakuna mahali anakosanga tukienda. Ba. Nikamwambia unaona vile unatetemeka? Nitakupea unga mpaka mikono irudi straight. Akaniambia Bishop, sitasikia kiu. Nikamwambia kuanzia leo hauta, na nikampaka mafuta. Aliokokea pale Happy Church ya Ruiru nikihubiria walevi. Kulikuwa na kongamano la walevi. Nikamuuliza kuna kitu kingine nataka kuacha? Gani? Bangi. Oyo mumurorage uyu. Ndakanagũrũke mweri wa 8. Na kutoka siku hiyo mpaka wa leo, I think kama kuna mtu naonanga ninaona Mungu ni huyu. Uso hakuwa nayo, unajua venye wa mama wa kwa pombe vile wanakaanga. But look at her now. Angalia mpaka kimwili sasa. Ni kwa nini? Kama ningemdharau hivyo akiwa mlevi, singe concentrate. Mimi sikutaka kuangalia huyu. Mimi niliangalia the future that God is promising. Usichukie mtu leo kwa sababu haujui kesho yake ni nani. Na mimi ninaomba Mungu kama madhabahu haya, kama kuna mtu alikuchukia jana, ninaomba Mungu akupatie kesho yenye baraka. Ninaomba Mungu akupatie kesho yenye baraka. Ninataka siku moja wapatane na wewe ukiwa na ushuhuda. Ũrĩa ũrakũmenire ira, kama kuna mtu alikutemea mate jana, agojee kesho yako. Mimi najua Mungu hana vita na kesho yako. In the plan of God, God cannot fight destiny.
Because destiny is the success of God. God cannot fight a tomorrow. Mungu hawezi, wacha nikwambie, ati yeye huyu mama unamuona hivi, hata huyo mtoto wake wa kwanza alipata akiwa form 4. Hiyo ni form 4. In your future you are not pregnant. Tell your neighbor, my neighbor, my future is spotless. Mwambie kesho yangu haina uchafu. Mwambie kesho yangu haina uchafu. Mwambie kesho yangu haina uchafu. Mwambie usinichukie mimi. Mwambie hiyo kulewa ilikuwa ya jana. Mwambie hiyo maneno unasikianga yangu ni ya jana. Mwambie ninaambiwa kesho yangu haina uchafu. If you judged me about my past, wait and see what my future shall give to you. Ha, ya. Uliniacha nimeparara jana. We gojea kesho. Hey, na haiko mbali. Ninasema haiko mbali. Ulichekelea watoto wangu jana. Gojea kesho yao. That is the plan of God. The plan of God is to give you a good future. Praise the name of the Lord. Ulisema nitashindwa jana. Wewe goja mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu sio mpango wa William Ruto. Tuliambiwa tutajenga nyumba milioni sijui ngapi. Sasa wamepunguza na wakasema ni 700. Huo ni mpango wa mwanadamu. Hakuna mpango wa Mungu ushawahi punguzwa. Ama nani alisikia ati Mungu hatanyeshesha mvua vile inanyeshanga? Ati Mungu amesema huu mwezi hamtapokea mvua kama ile mnapokeanga. Mnauliza amesema aje? Amesema Embu yote itanyesha ndoo moja, mjipange. God has never reduced his grace. Hey, unaweza ishi kwa mjomba wako ufukuzwe. Katika mpango wa Mungu hafukuzangi mpaka mang'aa. Mungu anapokeanga mpaka malaya. Mungu anapokeanga wavuta bangi. Mungu anapokeanga mpaka watu washawahi ua. Anasema njooni kwangu nyote mlemewao na mizigo. Yes. Ulitoa mimba, hiyo ni mzigo. Wewe ilete kwa madhabahu. Atapokea. Hey, Bishop, mimi nilitoa mimba ndio kijana fulani anioe, alafu akanitupa. Nasikia ilete kwa Yesu. Haijaitishwa na gavana wa hapa, imeitishwa mzigo. Mizigo yenu imeshinda viongozi, lakini Mungu hajawahi shindwa na mizigo yenu. Asubuhi aliamka akaamsha nyinyi wote, na hakuna mtu alisema kwamba huyu nitampatia hewa ambayo imekaangwa na huyu nitampatia hewa mtungo. Sio kusema ati kwa sababu wewe uko maskini ati sasa unapumua hewa mtungo. Anasema ni nini? Hewa yangu haina chumvi. Huyu Ken ambaye Mungu amebariki na pesa na anatupeaga saa nyingine, anapumua hewa ambayo inapumuliwa na mfuto wa kazi. Sio kumaanisha ati hapa katikati ati mnasikia Python akiambia Ken ni nini? Ni kabie nipe vijiko viwili. Huo ndio uaminifu wa Mungu. Anasema ya kwamba tajiri na maskini katika mikono yangu nimewaweka sawa. That is the best thing about our God. Praise the name of the Lord. Ebu imagine kama sasa vile tunasumbuka katika nchi hii, viongozi wanatutusi vile wanataka, na ni sisi tuliamka kuwapigia kura, wanaamuka wanakutusi vile wanataka. Ebu imagine kama ni wao, tungekuwa ndani ya mpango wao. Haki ya Mungu, wengine wangechukua uhai wetu na watuweke betri, tutumiange betri, ama tukue watu wa sola na kuchajiwa. Wachukue uhai wapumue nao mpaka mwisho wa dunia. Hebu imagine kama mwanadamu angekuwa ananunua uhai, already angekuwa amenunua uhai wa haka katoto. Anauliza haka katoto kataishi miaka ngapi? Anaambiwa kataishi miaka 80. Anasema kakufe uniwekee hiyo miaka. Inywa mwanyu moge akuire tene. Wengine mngekufa kitambo. Angekuwa anakuja anauliza huyu mama ataishi miaka ngapi? Anaambiwa huyu anaangaliwa, Anaambiwa huyu atagonga 89 to 105.
Anasema wacha akufe akiwa kasichana, hiyo miaka niweke. Mimi nashukuru Mungu hakuweka neema yake mikononi pa mwanadamu. Wengine wenu mngetolewa uhai, mtolewe roho, muwekwe betri. Sasa saa hii ningekuwa naona wengine wenu wanaanza kusinzia hivi. Ninauliza pastor wenu, ni nini Pastor Karu huyu mama anaisha moto betri yake? Betri yake imefura ana. Wengine wenu hamngekuwa na mshipi, mngekuwa na brada. Mpaka tunasema amkeni tutoe sadaka, pastor anasema usiamshe yule mama. Ni nini hana kifuniko ya betri yake? Betri yake imefura. Angekuwa amefungwa na brada. Wengine hapa ndio mnisikize, wangekuwa na kiondo, amebeba kiondo mzima, nauliza ni nini huyu mama aweki kiondo chini? Naambiwa na pastor ni power bank. Sasa huyo shosho akitoa power bank anakufa. Ama unasikia wengine hapa ungekuwa unauliza kwani ule Ken alikuwa tunapataka hapa Embu, aliendaga wapi? Amewekwa store. Nauliza store gani? Ako kwa baba yake huko kwa store. Nikikuja naona Ken amewekwa na majembe hapo na mapanga. Nauliza kwa nini mmemweka, chaja yake ilikosa? Ama unaambiwa tunamchaji na ile kana itaka kale kakuuma mawe. Universal. Wacha tuchaji universal kwanza. Nakuta watoto wako hawajaamuka. Unaulizwa ni nini watoto hawajaamuka? Hawana moto. Shosho yao ametoka Kianjokoma saa hii, ndiye kwanza tuna charge kabla juu alisahau chaja yake, na shosho yake ni wa pin ndogo, ni wa ile pin ndogo. Ama mnaona nikihubiri na waya inatokea hapa. Mnaona waya inatokea hapa na hubiri nikiendaga hivi, na mnaona ninasimama saa nyingine na siongei, mnauliza ni nini? Ni bishop amewekwa kwa generator. Ako kwa generator, na mnajua generator wakati mwingine inafanya brr brr. Sasa wakati inafanya brr brr, mnaona nikienda hivi nafanya hivi hivi. Mnauliza ni nini? Bishop, hakuna stima, bishop amewekwa kwa generator. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu neema yake hakuwekelea mikononi pa mwanadamu, na hata huu mwaka hamutaanguka katika mikono ya wanadamu. Kama kuna mwanadamu anagojea uanguke katika mikono yake ili akuaibishe, hata kugoja mpaka achoke. Ninasema hivi, watu wa Embu sikiliza, kama kuna mtu anafuatilia maisha yako ili aone ukianguka, ili aone ukiisha, kwa hiyo kiti ataketi milele, kwa hiyo kiti ataketi milele, kwa hiyo kiti ataketi milele. Ninasema kwa hiyo kiti ataketi milele. Wanaambiana mahali umeolewa. Huyu ndugu yetu alikufa, hata huyu bibi yake hatuoni akiishi sana, atakufa tufukuze watoto tuchukue shamba. Wacha nikwambie, watagoja milele. Waambie wachukue kiti na waketi hapo milele. Watakutazama wakifikiria unaanguka, Mungu anakuinua viwango. That is the plan of God. Na usiambiwe kitu na mtu mwingine, watagojea ufilisike. Hey, ati wacha nikavyo na huyu mama vile anachifanyanga hapa na nywele. Wacha pesa zake ziishe. Wacha pesa zake ziishe. Watagoja. Wakigoja ziishe, unabadilisha salon. Wakigoja ziishe, unabadilisha designer. Wakigoja ubadilishe, wanasikia perfume ni ile ya bei kali. Ninatangaza ya kwamba walio ndani ya mpango wa Mungu hawataaibika. Huu sio mwaka wa aibu. Ati wacha tuone huyo tulifuta kazi alikuwa CEC. Vile ataisha. Hoi, wakikupata ground. Hey, wanaambiwa na wanasikia vijana wanakulamba kama switi. Wacha nikwambie, in this year I came to prophesy to Embu that Embu, this is your season of shifting. May you shift. May you shift. May you shift. Mimi najua hivi karibuni mchungaji wenu atakuja kuniambia, Bishop, sitapatikana siku fulani, ninafungua nyumba ya mama fulani, ninaenda kumbarikia shamba, mtoto wake ana graduate. Nimesema Embu, may you experience spiritual shift. You are going to experience a shift. Mahali walikupata jana sio hapo leo. Unajua uzuri wa Mungu wetu si Mungu wa kukurudisha nyuma. Mungu wetu hata akifanya kitu kinaonekana kama sio kizuri, atakutumia akusukume. Praise the name of the Lord. Hey Bishop, ile hali ninapitia saa hii sioni kama Mungu ako ndani. Ako ndani, ndani, ndani kabisa. Anatumia tu hiyo kukushift. Si lazima Mungu akuondoe kama hii maua. Unajua hii maua ikiinuliwa inainuliwa vizuri ndio isianguke, hii isikufe. Mungu anaweza kukupiga teke. Aliambia Ibrahimu, sitaki ujinga, ambia Loti atoke hapa na wewe. Kwa sababu Mungu alijua akichukua Loti, akipatia Ibrahimu mtoto, lazima angewatenganisha ili Loti aende kwake naye Ibrahimu aende kwake. Kwa sababu alijua Sara akipata mtoto, Loti akiwa huko, watu wangefikiria mtoto ni wa nani? Watu wangefikiria Ibrahimu amegonga. Lakini akajua ndio niachilie baraka zako, lazima nikusukume. Mimi naomba Mungu mwaka huu aanze kukusukuma, hata kama haitakufurahisha, wacha akusukume. Hata marafiki wakiondoka, wacha waondoke na yeye akusukume. Familia ikikuondokea, wengine waondoke, upate baraka. If that is the plan of God. Kama kuna marafiki wanaokurudisha nyuma, Mungu akuondolee. Hata nyinyi mapasta, kama kuna washirika wanawavuta nyuma, Mungu awafukuzie. Kuna watu lazima waondoke ndio uone Mungu. Praise the name of the Lord. Kuna watu lazima waondoke by fire by might. Wataondolewa uone Mungu. Kama wataenda ndio mpango wa Mungu utimie. Wacha waende. Hata yake unajua sasa akina mama wa elimu wameondolewa kwa maisha yangu, sasa nitaendelea aje? Waondoke. Kama wao ndio blockers, kama wao ndio strong men binding yourself from proceeding, waondolewe. Sio lazima Mungu atumie mvua kukanya watu. Hata Sodoma na Gomora aliasha moto na akabaki tu akiwa Mungu. Mungu tu akuinue viwango, akupatie gorofa na atabaki akiwa Mungu. Watoto wako wa graduate, wakikutana na wewe wakuulize ulitoa wapi ujanja wa kuendelea, unawaambia nilijua niko katika mpango wa Mungu na mimi nikatembelea huo mpango, na ndio maana nimesimama. Nimesema wanaongoja kuharibika kwako, wanaongoja kuanguka kwako, watagoja sana. Mahali wameketi watajaribu kuketi vizuri, inafika jioni wanakuangalia, wanaona uanguki, wanageuka moja, sasa wanatumia moja, wanaona uanguki, wanageuza ile ingine hapo, wanaona uanguki, wanalala hapo, wanapata bado unaendelea. Pokea neema ya kuendelea, neema ya kuendelea, pokea neema ya kuendelea. Embu nimewaitishia neema ya kuendelea. Hata wakisema nini, masikio isikie na itoe. Wewe usijaribu kugeuka. Neema ya kuendelea. Nasema neema ya kuendelea. Mkae kama mimi. Stima imezima na bado.
Sikia mtu amesema hapa, na nikiwa pale nikasema amen. Nikasikia mtu amesema hapa ya kwamba JCM nyumbani kwao kutakuwa Embu. Nikasema pale amen. Nikasikia watu wote hapo wamesema mimi ni wa ACK, mimi ni wa ACK, mimi ni wa ACK. Mpaka overseer wetu wa Meru alitoka, pastor wetu wa Ruaka, pastor wetu wa Murang'a. Nikasema hata wewe. Nikasema sikiliza, JCM Church, JCM Embu, nikitoka na ule mlango, I am living unbreakable spirit in this church. Ninawaacha mkiwa watu wenye ujasiri na watu wenye siri ndani ya Yesu. Hallelujah. Utakuwa unaangalia shida, unaiambia shida, kati yangu mimi na wewe tusikizane, nani anafaa kufanya nini? Utakuwa unaangalia kusota, unaiambia kusota ujambo. Tunafaa kuongeleshana na wewe. Kati yangu mimi na wewe kusota, ni nani anafaa aondoke? Kusota ikiangalia neema iliyo juu yako inasema, inachukua mizigo, inasema kwa heri ya kuonana. Na katika grupu yako unaona kusota left. Utakuwa unaongelesha magonjwa. Pia magonjwa hujambo. Kati yangu mimi na wewe high blood pressure, ni nani anafaa kwenda? High blood pressure inakwambia nikiangalia vile uko na ile mpango umewekwa ndani, mimi ndio rahisi kuondoka. Mpango inakwambia asante kwa sababu ya huo wakati tumekaanisha na wewe, mimi kama high blood pressure siwezi kaa ndani ya mwili unaoishi Yesu. Praise the name of the Lord. Hiyo ndio neema ambayo tunaachilia, na hiyo ndio neema iliyo katika mpango wa Mungu. Ninapomaliza, wacha nisome haya maandiko. Haya maandiko ndio nilisoma asubuhi yakaguza ndugu yetu. Praise the name of the Lord. Mimi naomba neema ya kuendelea, na hiyo neema ya kuendelea ije katika maisha yako. Wakisema usisimame, ambia mwenzako makosa mwaka huu ni kusimama. Siuangalie mwenzako, mwambie makosa mwaka huu ni kusimama. Mwambie the only mistake you can do, it is to stop. Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako kusimama ni hatia. Mwambie mahali Mungu amekuwekelea ni super highway. Kusonga ni kusonga. Katika jina la Yesu. Si umuguzaguze, mwingine lazima uaguze. Mwambie mahali Mungu amekuwekelea neema ni ya highway. Mwambie kusonga ni kusonga. Mwambie na wakisema hautaenda mahali, mwambie enda mbali sana, usiwasikie tena. Uthie nĩ gwĩka atĩa? Kũthiĩ nĩ gwĩka atĩa? Kwenda ni kuenda. Those who says you cannot go far, go as far as you can, that you can never hear them anymore. Praise the name of the Lord. Kusimama ni hatia. Na ile speed tunaenda nayo mwaka huu ni ya 120. Afadhali tushikwe na traffic wa speed, lakini hakuna kwenda kama konokono. Na mwaka huu jifunze kuambia Mungu unachohitaji kwa majina. And don't limit your God. Hapa Embu matajiri wamejenga pande gani? Ati wapi? Kamwari. Ati matajiri wanaishi wapi sana? Brewery. Sasa usianze kupunguzia Mungu darasa. Ati mimi sitaomba brewery. Ati na ukiangalia hivi hata huoni gate yako huko. Mwaka huu ni wa kujaribu imani. Praise the name of the Lord. Mwaka huu ni wa kujaribu. Ambia Mungu fanya zaidi. Ni mlikuwa mnaimba hapa tukikuja, nilikuwa nawaona live. Kuna wimbo mliimba hapa mkaimba zaidi ya niombavyo. Praise the name of the Lord. Zaidi ya nifanyavyo.
Niombavyo. Never, never belittle what God can do in your life. Praise the name of the Lord. Kuna siku nilikuwa nimekaa kwangu, nikaangalia tu kwangu hivi nikalia. Ushawahi fanya hesabu ya maisha yako, unaona kuna mahali hapakuwa paingiane. Praise the name of the Lord. Unafanya tu hesabu ya maisha yako, unaona hapakuwa paingiane. Yaani unaangalia unaona kwako kuko na mandizi hapo, kuko na miwa, kuko na nduma. Kwa friji kuna mwera tu iko hapo. Kuna siku mimi na kuku ilikuwa tusikizana nani atalala huko. Unaona kuna maziwa na dranywa. Na kuna siku wewe na maziwa lazima mungejua nani atalala huko. Unaona tu kuna chakula, hata kuna maembe, kuna machungwa hapo. Na wacha sasa hiyo machungwa ama maembe, kuna siku maganda yake mungesikizana naye. Nani atafanya nini? Hata ungegoja tu mama yako akitoa maganda ya maembe, ugojee walale. Uamuke slow motion. Uende mahali aliweka nini? Ukienda kuuma mnakutana na baba yako niki. Juu hata yeye amekujia nini? Mnakulana head na baba yako du. Sasa niki baba, hata Kenya kimekuleta hapa ndicho kimefanya nini? Nikaangalia hivyo nikasema, I will never belittle what God can do in my life. Wacha niwaambie, thĩna ndũtũraga mũno. Wĩtĩkio nĩguo ũtũragia mũndũ. Nataka leo tukitoka hapa tutoke hapa kwa imani moja ya kwamba Mungu atatuweka mahali fulani kwa sababu ya sababu fulani. Nataka nisome katika kitabu cha Esteri ndio nimalize. In the book of Esther. Esther chapter 4. Esther chapter 4 from verse 13. Nataka haya ni maneno yaliyosemwa na jamaa alikuwa anaitwa Mordekai. Na Mordekai was the uncle to Esther. Wakati wazazi wa Esteri walifariki, aliyemlea ni Mordekai. Na mnakumbuka vizuri historia hii. Wakati mke wa mfalme aliyekuwa akiitwa Vashti aliitwa katika karamu ambayo mfalme alikuwa ameandaa, na alipoitwa akakataa kuja. Mwaka huu kuna watu watakataa kuja ili upate nafasi. Praise the name of the Lord. Kuna watu watakosa kuja ili upate nafasi. Ikasemekana mfalme atafutiwe wasichana wa hiyo area achague bibi. Na kwa bahati nzuri Esther akachaguliwa akawa bibi ya mfalme. Naye Mordekai akataka kuongelesha Esther. Na haya ndiyo maneno alimtumania. Verse 13. Esther chapter 4 verse 13. Naye Mordekai akaagiza wampelekee Esther jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Kwa sababu kulikuwa na jamaa alikuwa anaitwa Haman. Alikuwa adui ya Wayahudi. Na yeye akapanga vile Wayahudi watauliwa ili achukue baada ya mfalme. That was his plot. Praise the name of the Lord. Sasa Mordekai akaangalia akaona na Esther akifika pale alafu asahau, kwa sababu wanadamu hufika vizuri wanasahau. Akamtumania akamwambia, usifikirie wewe ndio utaokoka Wayahudi wengine wakifa. Na hapo ndio mimi huwa nasema, Mungu akikuwekelea nafasi kama ile Mungu amepea Ken, kumbuka wale wengine. Bwana Yesu atukuzwe. Ambia huyo mwingine, ukiingia kwa mfalme usijifanye wabunge wa Kenya, unikumbuke. Mwambie ukiingia kwa mfalme usijifanye magavana wa Kenya, wanasahau mpaka wagonjwa. Mwambie unikumbuke. Praise the name of the Lord. Esther alikuwa anaambiwa na Mordekai, ukifika tu pale tukumbuke. Verse 14.
Maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuae kama wewe hukujia ufalme kwa wakati kama huo? Sikiliza, akamwambia kwa Kizungu, acha nisome. If thou holdest thy peace at this time, then there shall be enlargement and deliverance arise to the Jews from another place. But thou and your father's house shall be destroyed. And who knows whether you are at that kingdom for such a time like this. Praise the name of the Lord. Mordekai akauliza Esteri, nani anajua kama umeingia kwa mfalme kwa sababu ya wakati kama huu? Yani alikuwa anajaribu kumwambia, in the plan of God, it was planned that Esther, you will be in the castle for us. Naomba mwaka huu Mungu akuweke katika position, na haitakuwa yako peke yako, akuweke kwa sababu ya wale watu wengine wanaokufuata. Na ninaomba Mungu, if you normally cry a lot because of your family, may God enable you so that you can change the status of your family. Hey, mumesikia na Kizungu? Wacha nirudie kwa Kiswahili. Kama huwa unamwaga machozi ukiangalia vile kwenu kunakaa, Mungu akuwezeshe ubadilishe sura ya hiyo boma. May you be fixed in the plan of God so that you can change how your family looks like. Kama wazazi wako husukuma vitanda usiku ikinyesha, ili waondoke upande wa mvua waende kwa mabati ambao hainyeshi, na machozi yako humwagika kwa sababu ya familia hiyo, may God enable you at a time like this. May he fix you in his plan for your family. Mordekai akauliza Esteri, who knows if God has put you in that place at a time when the Jews are about to be killed? Praise the name of the Lord. Na mimi ningependa hata viongozi wetu walio hapa mjiulizange tu, chief, ujiulizange tu, maybe nimefanyika chief kwa sababu ya wakati kama huu. Ndio mama maskini akikuja kwako aseme hata hana pesa 100 ya karatasi fulani, mwambie mama, mimi ni chief na nimeajiriwa serikali, hiyo 100 nitafanya nini? Na akienda atasema na ni kweli chief wetu amewekwa hapo na Mungu kwa sababu ya wakati kama huu. Na mimi ninaomba Mungu, as he is fixing people in his plan, may he fix you in a plan because of a certain season. Praise the name of God. Embu. Bwana Yesu atukuzwe, watu wa Embu. Mungu akuweke mahali kwa sababu ya wakati kama huu. Usifurahi ukiwa na unga 5 kwa wardrobe na hautapika zote. Nani ashaipika unga 5? Hata wengine watakula kesho. Na si upatiane mahali hakuna. Wakule ukikula. Kiageraga ni kugayanwo. Ushawahi enda bar, wale washailewa kama mimi. Mimi nishailewa. Msifikirie mnahubiriwa na malaika. Najua watu wakiokoka wanajifanya malaika. Mpaka kuongea wanaongeza matiti mingi. Hapa na Yesu atukuzwe. Huwezi fikiria ashaiambia watu DJ, DJ wacha ujinga. Ambia mwenzako wacha umalaika. Mwambie ushaifanya ufala. Mwambie ushaifanya ufala. Wamama hapa wakiokoka wafunge kitambaa. Wanajifanyaga wamezaliwa kama wameokoka. Ipo tu siku hata wewe ulitembea kwa jamaa, ukafua ma-t-shirt zake, ukatandika kitanda, ukampikia mchele akuja kule jioni na hakukuoa. Sasa unaona mpaka unamkumbuka na jina yake na ulikuwa umemsahau. Unajua watu shida yao ni moja. Wakiokoka wanajifanya ni wao ndio Yesu. Wanajifanyanga wao ndio Yesu. Ni kama tu unaona mama anakuangalia hivi amefunga kitambaa, anakuangalia hivi. Unafikiria yeye ndiye ametuzalia Mwokozi. Na ashawahi kula fea. Hata mtu akikuona kwa JCM TV sasa anasema ule mama ule ule. Ule ashai kula fea yangu ule.
Praise the name of the Lord. Na ndio maandiko yakatukumbusha tuwe tunakumbuka kwenye kware tuliofanya nini? Tuliochimbwa. Kumbukanga tu kware uliochimbwa ili usiwe judgmental to other people. Wamama wajane wakiingia kanisa, sasa kwa sababu wewe umeolewa uwasumbue, wachana na wao, hata wewe kuna siku utakuwa mjane. They cannot become what you are, but you are a candidate of who they are. Praise the name of the Lord. Furaha inakuanga complete ikigawanwa. Ukienda baa wale watu ukunywa pombe, ikiekelewa kwa meza wanasemanga nini ndagura Kenya na inyuĩ gũrai mai. Ati mimi nimenunua pombe na nyinyi mnunue. Alafu glass zinaletwa 5. Zinawekwa hapo. Chupa inachotwa ikilalishangwa. Ule mwingine naye anachukua anaweka maji analalisha hapo. Itazungushwa hivyo na ukiwaangalia wanacheka, wanafurahi, wanagawana. Na ndio unaona Ukristo, Wakristo wakati mwingine tunashindwa na walevi. Na hao walevi wamekalia sina tabu, wako mahali juu. Kunaingia katoto kalika hii kakiwa na kakadi, kanamwambia habari yenu, shule yetu tuko na tunachangisha, simu niandikia hapo. Mlevi mmoja nini nini? Ah, sika enda tutaandika. Hata hawana shughuli za kuandika. Wakristo anashika katoto mkono mpaka kwao. Habari yako? Nyinyi ndio mmetuma mtoto wenu atuombe pesa. Yaani anaenda mpaka na mtoto ahakikishe kama ni ukweli. Watoto wamezoea ukora sana. Wanaomba watu pesa alafu anaenda kuvuta ngamu. Na watoto ni shule yao inataka kuweka nini? Kutengeneza choo. Hiyo hapo ndio tunashindwa na walevi. They know how to share. Na mimi ndio ninafunza kanisa la JCM how to care and share. Not only to care but to share. Wacha ugali inuke kwako na inuke kwa mwingine. Na utajua wewe umepita level ya kupeana wakati utapeana ya ngano, kwao kunuke chapati, kwako kunuke. That is the time you, kuna siku nilipeana gari yangu. Nikapata mama jioni. Huyu kwa nimemnunulia kanaitwa nini? Kali haka kadudu fulani kanaitwa kinaitwa Note, Nissan Note. Nikatoka tu, nilikuwa nimeenda Mombasa, nikakaona, nikanunua, nikakuja nayo. Alafu nikapeana jioni moja. Akakuta hakako. Sasa nikajua kwanza hapa siku nzuri. Unajuaga mtu wako kumwangalia tu hivi. Nikaona hiyo macho ame notice. Mimi ndio nilijistaki. Nimeipeana juu kijana wangu mmoja alikuwa anasumbuka sana. Nikamwambia nimempea, lakini ile kazi anafanya najua atatuletea faida na tutanunua ingi. Hey. Nĩndĩraiguĩka. Wacha mpaka tukiwa usingizi nasikia ameangalia huku, ile kupumua iko hapo. Inaweza zungusha windmill. Ninamwambia najaribu kugusa mgongo. Nione kama nasikia mkono, usiniguse. Warudisha gari yangu hapo chini. But then I wanted to try my faith. Nikamwambia siku moja, you know what babe? Nilikuwa nataka kuruka ule mstari wa uchungu wa kupeana. Kama Wakristiano wa Embu, gojea baraka zako wakati utaruka laini ya uchungu wa kupeana. Hebu imagine huyu mzee, hii ni elfu yake 700 mnakanyaga. 780,000 ndio mnakanyaga. Huyu amevuka hiyo laini. Mimi hakuna kitu siwezi kukupea. Labda figo tu na nijue wewe ni mlevi. Hata mimi niseme kama Apostle Ng'ang'a, huwezi haribu figo yako na pombe alafu nikuje kuambiwa na familia ati Ben, figo yako ndio imeingiana na ya hule. Hapana. Ati ndugu yako aharibu maini yote na unamkanya, unamwambia ndugu yangu achana na pombe, utaharibu maini, alafu yote iharibike, alafu uitwe na familia ati kuja Masi, maini yako ndio inaingiana na ya Francis. Sasa mtaenda na yeye ukatwe kifua, maini kidogo awekwe. Na hamjakunywa pamoja. Hajawahi kununulia, hajawahi kukugawia. Praise the name of the Lord. You know, as we wait God to fix us in his plans, we should also live in a responsible life. Praise the name of the Lord. Kama huwezi chukua nguo ambayo umevaa saa hii, upee mtu na useme nimepeana ile napenda, but lakini wacha aende nayo kwa sababu nimefunzwa hivyo. Kuna breakthrough haujawahi pata. Kama hujawahi toa viatu hivi kwa service, ameambia mtu shika, na uko hapo unangoja kanisa lijae, utatembea? Lazima mwaka huu watu wa Embu mjitolee kuvuka mpaka wa uchungu wa kupeana. Lazima mjitolee kuruka uchungu wa kupeana. Sababu watu wengi wanapenda kupeana, lakini ila kuachilia. Na mnajua Mungu ni Mungu wa kupeana. Biblia inasema for God so loved the world that he gave. You cannot give if you don't love. So we begin with love, then you give. Kuna watu wanaweza tapenda kupeana lakini hawana upendo. Lazima upendo uanze. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe. Ambia mwenzako kama huna upendo huwezi peana. Mwambie lazima upendo uanze. Praise the name of the Lord. Sasa kama mimi nimeona ule mzee ambaye hana mkono nusu na nimeshikwa na upendo, ule mzee kuja, nimemuona pale, nyinyi wote mmekaa hivi mnaniangalia. Yeye nikihubiri anainua mikono yote na wewe uko baka na yote. Yeye tu anafurahi tu, neno linamuingia. Yeah? Neno linamuingia huyu mzee. Kuja, kuja baba hapa mbele. Kuja karibu na mimi. Huyu mzee ni mzuri. Ninahubiri anainua mikono yote. Na wale wamekaa karibu na yeye, hata huyo mwenye ako na miwani hainui. Naye ako na zote. Huyu anafurahia Mungu na ana wetagwo atia?
Naitwa Samuel Mwendwa.
Samuel Mwendwa.
Ni Munyithia.
Ulifanya nini mkono baba, ama nikuzaliwa hivyo?
Na thukuma watchman kundu kwitawa Kiamutugu, Kirinyaga County. 91 iyo nathamiwe mikora yandemanga muno kwatu kinduku kii kyakwa kikomete nye.
Ulikuwa unafanya kazi kwa shule? Town, ulikuwa watchman. Wakora wakakuja, wakakata hii, wakakata mkono yote ikaanguka, na wakakata hii. Hii Mungu akasaidia hii kutoka, lakini hii wakakata yote.
Lakini ilikatwa na vidole ya kwanza.
Ikaanguka. Ukijizuia wasikukate. Wakakata pia hii. Ikakaa hivi. Sasa uwezangi kufanya kazi.
Hakuna kazi nafanyanga, lakini Mungu wakati huu nilikuwa na familia, nilikuwa na bibi wangu huko Kirinyaga. Kwanza labda ako hapa, hata yeye
Bibi yako ako hapa? Labda ako hapa.
ngoja nimuite, anaitwa Naomi Ndanavi.
Naomi ako wapi? Ndio ule.
Naomi Ndanavi,
Oh, Naomi Ndanavi. Ako hapa. Mnaishi pamoja?
tunaishi hapa tu opposite wa hii.
Hakukuacha.
Kutoka siku hiyo hakuniwacha.
Hata vile ulikatwa mikuja mama. Sasa bila upendo huwezi ona watu kama hawa. Si nimezunguka hapa nikihubiri watu wengi. Bila upendo huwezi ona watu kama hawa. Si ni ukweli? Mama, Bwana Yesu asifiwe. Mnakujanga kanisa hapa? Oh, huyu ndiye, wewe ndio mshirika, huyu ndiye mshirika wako? Naye mzee na hukuacha huyu wakati alikatwa? Au hukuacha yeye vile alikatwa mkono?
Ĩĩ naku Kiamutugu.
Mlikuwa Kiamutugu. Na hukuacha yeye.
Kiamutugu.
1991. Hey. 1991. Unaona hawa wa saa hii tunakatwa saa moja, anatuacha saa moja na dakika moja. Unasikia huyu mzee, angalieni hii story. There is Mimi lazima nione kitu kizuri maishani. Huyu mzee alikatwa mkono akiwa watchman Kiamutugu 1991. Na akakatwa huu mkono mwingine, mnaona vile unakaa, huwa hafanyi kazi. Na mnaona sio mchafu, ni msafi. Huyu bibi yake 1991 hakupotea,
Naitwa Guka na akiwa anaitwa Tutu.
na wamezaa, ameitwa Guka na huyu anaitwa Shosho. Kwani we ni mzuri aje? Si urudi kasichana haki. Ni Mungu. Na ukasema utakaa na yeye. Guy. Ona hawa. This is a very nice story. Unajua ni kwa nini? Huyu akioa aliambia Mungu, in your plans of marriage, fix my life there. This is what I was trying to teach you, hamkuwa mnaelewa. Sasa mama, unafanyanga kazi gani juu ni wewe unaletanga chakula nyumbani? Eh?
Nendagia mbembe, ngakombora mbembe, ngangia cio ngona mutu.
Anauza mahindi, mahindi gani? O, metungo. O, ya kuchemusha. Anauza hapa. Eh?
Nanunua kaunga na mimi nikienda nikikutana na mtu kama ule kijana huyu Dominic
Dominic, ule Dominic naona Dominic yotokaga.
ananisaidia sana.
Sasa mnaulizanga watu hutoa mibaraka. Unaona haja kutaja. Ametaja nani? Mwenye anakutananga naye? Uliza mwenzake hujatajwa. Sasa angalia mwenzako, mwambie vuka laini ya uchungu wa kupeana. Mwambie vuka laini ya uchungu wa kupeana. Mwambie luka laini ya uchungu wa kupeana. Ni wangapi hapa wanaweza pea bwana yao chakula miaka 1991 mpaka sasa ni miaka ngapi? 33 years. Huyu amepewa chakula na mke wake for 33 years. 34 years. Ay, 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 ay. Sasa unaona hiyo miaka yote umepea huyu mzee chakula. Kila mwaka nitakuhesabia na 1000. Kila mwaka nitakuhesabia na 1000. Kwa hivyo nitampea pesa ngapi? Wapi Ndongo? Wapi Ndongo? Wapi Ndongo? Ndongo aitwe. Kila mwaka nitakupea 1000 ya kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka. Kila mwaka. Leo uende upike kile hujawahi kula. Nunua nyama ile hujawahi nunua. Na kama ulikuwa na mahindi uipeane watu wakule hapa leo. Eh? Why is